Bwana Yesu atukuzwe. Jina langu ni Pascali Martin. Namtukuza Yesu siku ya leo kwa sababu ya matendo makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Namshuhudia Yesu ambao nazidi kumshuhudia Yesu kwa sababu ni kitu kigumu kwenye maisha yangu ambayo sijawahi kuiona, ni kwenye afya, kwenye eneo la afya. Mimi mara ya kwanza kuja hapa kanisani ilikuwa 2014. Yaani mara yangu ya kwanza kuja Arusha. Kuja Arusha kwa sababu Arusha sipajui, nikapangisha kwanza Ungalimtegu kule. Nikapata rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, huko hapafai, njoo huku maeneo ya Sanawari. Nikahamia huku. Nilipohamia huku, wakati huo sasa nilikuwa mdhaifu na nilikuwa naumwa. Nilipokuwa naumwa, rafiki yangu yule akaniambia, katika kuugua kwako na kuumwa kote umezungushwa, umetembea hospitali kila mahali, lakini mimi nilikuwa naumwa tumbo.
Na ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa na shida ya tumbo.
Tumbo.
Yaani tatizo langu kubwa ilikuwa ni tumbo kwenye maisha.
Ilikuwa naumaje?
Tumbo langu lilikuwa linawaka tu moto, yani lilikuwa linawaka tu moto kwenye chembe ya moyo, linawaka tu moto. Nikila chakula hivyo hivyo kinawaka tu moto. Kila chochote nitakachokugusa mara kinafura tu, imejaa hewa. Hivyo tumbo lilikuwa linauma namna hiyo. Sasa katika nilipokuwa naishi maisha namna hiyo, chakula nilikuwa nachagua aina ya chakula. Nilikuwa nimepelekwa hospitalini, madaktari wakasema, bwana wewe usile mboga yenye chumvi, usile mafuta, kwa sababu tumbo lako lina vidonda vya nini? Vya tumbo.
Yaani usile vitamu.
Usile mafuta, alafu usipende chai. We unatakiwa ule ugali wako na mboga za, uchukue mchicha alafu uchemshe tu. Katika ile hali nikasema sawa. Nikaja kwa huyu rafiki yangu akaniambia nihamie huku Sanawari. Sasa huku kuna watu wazuri, watu wenye familia zao wanasalimia, wana amani, toka huko Mtemi. Nikatoka kule nikahamia huku Sanawari. Nilipohamia huku nikaona sasa huku kuna amani, nikakuta watu wenye familia zao ambao hata pia wanasalimia. Nikasema asante Yesu, huku naweza nikapata hata mtu wa kuongea naye, maana kule hakuna mtu wa kusema naye. Sasa yule rafiki yangu akaniambia moja kwa moja,
Ndio, endelea.
akaniambia kuna kanisa liko mahali hapa, kanisa la kiroho liko upande huu. Yule mtumishi anaweza kukusaidia shida yako. Naona watu wengi wamesaidiwa pale. Nikamwambia yuko sehemu gani? Akaniambia yuko upande huu, twende nitakupeleka. Japokuwa mimi nasali huku, lakini wewe twende huko nikupeleke. Akaniletaga huku.
Eh.
Sasa wakati ule wokovu wangu ulikuwa ni wa juu juu tu. Nikafika nikakaa kwenye kiti hapo, nikakaa, huduma zikaendelea zikaendelea, nikaondoka. Nilipoondoka yule rafiki yangu akaniambia, pale Yesu atakutendea, usikate tamaa, fika pale, yule baba tazo lako lazima ataiona. Nikarudi, tamaa nishakata. Yaani mtu akaniambia swala la kanisa, wakati mimi nilikuwa mwenyekiti wa huko nilikotoka, nilikuwa mwenyekiti wa vijana, nilikuwa nasimamia kwaya vijana huko nilikotoka, lakini huko huko bado mimi mwenyekiti wa vijana bado ninaumwa, ninateseka. Yamkini kuna saa ninashauriwa hata kwenda kwa waganga, ninaenda kwa waganga kwa sababu kanisani kulikosa msaada. Kwa hiyo tamaa nilishaikata juu ya makanisa. Kwa mtu akiniambia kanisa, nilikuwa nimekata tamaa. Ile ameniambia tu hivyo, lakini kwa ajili ya sauti yake nikaja kutii tu, nimekuja kukaa huku. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuja huku, nilipokuja hapa nikakaa ile siku, nilicho cha kwanza kilichonigusa wakati kuhani anaomba, anafanya maombi juu ya madhabahu, mimi naona kama tumbo langu pale panauma, naona kama kuna ubaridi unapita wakati anaomba. Yaani anaomba maombi ya kawaida tu, kama kuna ubaridi unapita unapita unapita, ile hali inaondoka inaondoka. Alafu yale maombi yalikuwa yanaingia kama nakula vile, yani kama vile nakula, yale maombi yanaingia. Nikasema lakini maombi ni ya tofauti sana. Nikasema maombi yake ni ya tofauti sana. Nikasema hapa kuna tofauti kubwa. Sasa toka siku hiyo mimi sikujua kinachoendelea ni nini. Mimi nikapata afadhali sasa. Ile tumbo ikaacha. Nikiwa nimekula ugali nikashiba, sawa, maisha yanaenda. Nikachukuliwa nikapeleka Mwanza. Nikapelekwa kikazi Mwanza kule. Nikapelekwa Mwanza, nikakaa Mwanza miezi mitatu. Tumbo limeanza kuuma, sio imeanza moja sasa. Imeanza moja, imeanza kuuma, sio mchezo. Nikakimbizwa kutoka Mwanza Arusha, nikapata transfer, nikaletwa huku, pelekwa kila hospitali bure, nunua madawa sio, nikapelekwa sio wapi huko, nunua madawa za kila namna ya mitishamba bure. Ikawa nimekata tamaa kabisa. Nikasema nifanye nini? Nimekata tamaa, kampuni imekimbia vya kutosha bure. Lakini yule jamaa akarudi tena, akaniambia rudi wapi? Kanisani kule. Nikaja kurudiki tena, yaani wokovu wangu ni wa juu juu. Kutoka hiyo 2014 nikaja mpaka 2018 mimi ndio nilipata wokovu kamili hapa. Hapa.
Ninatoka, ninakaa, ile neema inanitunza ndani ya siku chache, ikirudi yule jamaa ananiambia rudi. Rudi. Sasa ndio baada ya hapo ndio maana watu hawaponywi kwa sababu hawajajua kweli.
Ukachote.
Akili yangu ikaanza kufunguka, nikasema Yesu, nilikuwa mwenyekiti wa kwaya, nilikuwa nafundisha kwaya, nilikuwa nasimamia vijana na nilikuwa napiga vyombo, mimi na matatizo makubwa. Kumbe tulikuwa tuko upande mwingine kabisa, hatuko ambako Yesu aliko. Kumbe Yesu ndio Mungu yuko huku. Mimi toka siku nikapata imani, moto ukaingia ndani yangu, nami nikabatizwa. Nikaamua nikasema hakika mimi sasa ninakwenda kubatizwa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini aliyenilea kwa kunishika kwa maombi, baba alinishika kwa maombi. Baba alinishika kwa maombi. Mama maombi yake ilikuwa inanikamata. Nikiingia kwenye kiti, sitaki mtu anisemeshe wakati naomba. Ile wingu la maombi yake inanichukua, inanipeleka, inanipeleka, inanipeleka. Natoka nikiwa na amani kabisa safi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo namshuhudia Yesu, nimetoka mbali. Kwa hiyo hata wewe ulikotoka na maisha ulioanza kwa ajili ya imani, usikate tamaa. Yesu atakupeleka mahali nyingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Piga kelele, sema Yesu ni Mungu. Ruka juu, sema Yesu ni Mungu mkuu.
Lakini pia na mke wangu wakati huo nikipokea mshahara tu ni hospitalini. Tume kila sindano ya kila aina, ugonjwa unaitwa UTI, sijui inatokaga wapi, sijui typhoid, hizo typhoid sisi UTI na typhoid hizo sijui zinatokaga wapi.
UTI tu.
Kila mwisho wa mwezi ukifika tunapokea mshahara UTI, typhoid. Kila mwisho wa mwezi tunapokea mshahara UTI, typhoid. Nika tunajiuliza dokta anaweza, mpaka nikaenda hospitali ya inaitwa Elizabeth sio kwa babu kule, nikamuuliza dokta, nikamwambia dokta, hauna dawa nyingine ya kuniwekea zaidi ambaye hii ugonjwa usirudie ndani ya mwezi, imalize UTI kabisa.
Yaani imalize UTI kabisa.
Dokta akasema madawa yapo, akaanza kuchukua madawa yake mengine mpaka alikuwa hata hayana mfuniko, dawa ziko kwenye chupa imetengenezwa ni chuma moja kwa moja, mpaka dokta anachukua nyundo anavunja na nyundo.
UTI.
Anachukua anavunja ile chupa na nyundo, anafyonza ile dawa, ndio anatuchomea kwenye miili yetu. Bado UTI mwisho wa mwezi ikifika ile ile kipindi hicho.
Sema pepo UTI teketea. Sema teketea. Endelea eh?
Lakini wakati tulipo hiyo 2018 19 nilipobatizwa mimi na mke wangu, tulipobatizwa sisi hatukuwahi kuona huu ugonjwa tena. Hatukuwahi kuona tena. Sasa toka hiyo 2018 wewe piga mahesabu mpaka leo huu mwaka tuliokuwa nao 2022, hakuna aliyemeza paracetamol nyumbani mpaka dakika hii. Paracetamol toka nimebatizwa hakuna kujua paracetamol hospitali hatuijui.
Toka mwaka gani?
2019 tulipobatizwa hakuna kunywa dawa tena.
Hakuna kunywa dawa tena.
Mpaka namuuliza mke wangu, ananishangaa, ananiambia hivi, yale magonjwa yalikuwa kipindi kile yanatutesaka kila mwisho wa mwezi, siku hizi yameendaga wapi? Nikamwambia kumbuka Yesu alitupa miili mipya tulipobatizwa.
Sema madhabahu ya uzima na amani. Endelea.
Kwa hiyo tulivikwa miili mingine kabisa, madhabahu ilitubadilisha. Kwa hiyo sisi magonjwa hatuna urafiki nao tena.
Niseme jambo moja. Laiti mwanadamu wangekuwa wanasikiliza madhabahu kama wanavyosikiliza hospitali, watu wangekuwa mbali kimafanikio ya kiafya, hata ya kimaisha. Amen. Yesu akupe sikio madhabahu. Hebu shika sikio lako. Alafu shika la kushoto. Sema wewe sikio, nakupeleka madhabahuni. Sikia sauti ya Yesu. Fuata maelekezo ya Yesu. Ninakataa mahangaiko, bali madhabahu ndio nitakayosikiliza.